Mkoa wa Dodoma una shule za msingi 915, lakini pia mkoa una shule za sekondari 274. Katika kikao hiki na kwa kuzingatia muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niongee kwa uchache hali ya taaluma ya mkoa wetu. Ndugu Mwenyekiti, ufaulu wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi yaani darasa la saba, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umepanda kwa asilimia 4 kutoka asilimia 83 mwaka 2022 kwenda asilimia 87 mwaka 2023. Katika eneo hilo mkoa umepiga hatua na halmashauri ya Bahi imefanya vizuri zaidi kwa kuwa na asilimia 97. Hongera sana. Lakini kwenye matokeo hayo halmashauri ya Chemba haikufanya vizuri, kwa hiyo ilikuwa halmashauri ya 8 kwenye mtihani huo. Lakini kwenye eneo la shule za msingi darasa la 4, upimaji darasa la 4, mkoa umepiga hatua na bado Bahi wamefanya vizuri kwenye mtihani huo, na ndugu zetu wa Chemba bado hawakufanya vizuri kufikia viwango hivyo, na kwa hiyo walikuwa wa mwisho. Ndugu mwenyekiti, kidato cha pili, mtihani wa kidato cha pili mkoa unaendelea kupiga hatua, lakini sasa hawakufanya vizuri sana. Hata hivyo, halmashauri ya Mpwapwa ilifanya vizuri kwa kuwa ya kwanza ndani ya mkoa kwenye mtihani huo. Tunawapongeza sana. Lakini halmashauri ya Chemba pia, ndugu mwenyekiti, bado ilikuwa haijafanya vizuri sana, na kwa hiyo ndio hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kidato cha nne, mtihani wa kidato cha nne mkoa wetu umepata mjongeo hasi, na hata hivyo halmashauri ya Mpwapwa imefanya vizuri tena kwa kupunguza idadi kubwa sana ya daraja sifuri. Ndugu mwenyekiti, daraja sifuri kwa mwaka 2023 mkoa wa Dodoma ni asilimia 15, wakati daraja la kwanza hadi la tatu ni asilimia 30 tu kwa kidato cha nne. Kwa hiyo wanaobaki wote asilimia 70 ni daraja la nne na daraja sifuri. Lakini kwa kidato cha pili wanaopata daraja la kwanza hadi la tatu ni asilimia 25 kwa mkoa. Kwa hiyo asilimia 75 watoto wetu wanapata daraja la nne na daraja sifuri, madaraja ambayo kimsingi hatuyahitaji kwa sababu sio madaraja ambayo ni bora.